Zaburi ya 86 na ule mstari wa 17, Biblia inasema, nionyeshe ishara ya wema ili wanichukiao waione na kuaibika, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Leo nasikia kukuombea ya kwamba Mungu akuonyeshe ishara ya wema, akuonyeshe ishara ya wema kwenye ndoa yako, akuonyeshe ishara ya wema kwenye ofisi yako, akuonyeshe ishara ya wema kwenye kampuni yako, akuonyeshe ishara ya wema kwenye mahusiano yako, ili wale wakuchukiao waione na kuaibika. Wale waliosema Mungu wako yuko wapi? Wale waliosema Mungu amemwacha, wale waliosema Mungu hawezi kumsaidia, leo nimekuombea Mungu akuonyeshe ishara ya wema kwenye kila eneo la maisha yako, ili wale wakuchukiao waione na kuaibika. Wale waliosema Mungu wako amekuacha, wale waliosema ili jaribu litamuua, wale waliosema hawezi kupita hapa, hawezi kuvuka hapa. Maandiko yanazungumza habari ya Hana, namna alivyochekwa na Penina, lakini majira ya Mungu yalifika, Mungu akamwonyesha Hana ishara ya wema, na ile ishara ya wema ilinyamazisha kelele za Penina. Leo maombi yangu kwako, Mungu akuonyeshe ishara ya wema, akupe Samueli wako, na hiyo ishara ya wema acha watesi wako wote wanaokuchukia wakaione. Na kama Mungu alivyotenda kwa Hana na kumpa ishara ya wema, na ile ishara ya wema ikanyamazisha kelele za Penina, ndivyo ambavyo hiyo ishara ya wema Mungu anayoenda kukutendea, ndivyo ambavyo itanyamazisha kelele za wote wakuchukiao, kelele za kina Penina wako. Usiogope, Mungu ni wa wote wa wenye mwili, na saa imefika ambayo Mungu anaenda kukuonyesha ishara ya wema. Nimekuombea, wala usikate tamaa. Mungu anakupenda na anakuwazia mema, na leo anakufanyia ishara ya wema katika jina la Yesu.